Kiambu hoye! Kiambu hoye! Vijana, nataka kuuliza kitu moja. Si ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja. Ile miaka ambayo uko unaishi duniani uonekane umepigania haki ya mwenzako. Mimi nataka kuwaomba hivi, tarehe 20 Monday, si ya kusema ati hivi na hivi na hivi. Mimi nataka mrudie after me. Say Ruto must go. Ruto must go. Na kutoka tarehe 20 bei ya unga mimi nimesema nitakuwa shilingi 70. Ukiingia kwa duka ununue shilingi ngapi? Inua mkono kama uko tayari kupigania haki yako. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi leo niko hapa, nimeona ile sacrifice Raila Amolo Odinga ametoa. Nimeona ile sacrifice Martha Karua ametoa. Nimeona ile sacrifice Kalonzo Musyoka ametoa. Hawa ni watu ambaye wamenizaa mimi. Wamepigania haki yetu miaka mingi. Vijana, wacha niwaambie, msiposimama kupigania haki yenu, watoto wenyu wataangamia chini. Mnanisikia? Lazima sasa ieleweke. Hii vijana ambayo wanakaa bure bila kazi, hata sio bure, wote tunavuta bangi wote, kwa sababu shida inaleta nini? Imeumia. Hii serikali bandia ambayo imeingia, wote angalia juzi wamepatia kazi wale watu ambaye walianguka, mliwakataa, ndio wamepatiwa kazi. Kweli nyinyi mtakuwa mkipata kazi? Mtakuwa mkipata kazi? Hebu nione kwa mkono, ni wangapi hawana kazi hapa? Ni wangapi hawana kazi hapa? Sasa nikimalizia, sikiza niwaambie ukweli. Tumefika hapa kwa sababu tunawapenda. Tunapigania sisi watoto wetu na watoto hao wote wako hapa wanakula chakula. Tungekaa huko kama hao. Hao wanajali ile magari yao kubwa kubwa. Wanajali ile manyumba yao kubwa kubwa. Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wanawajali nyinyi. Na sasa lazima mujijali pia nyinyi. Ndio unaona tumesimama hivi kidete. Kenya nzima imesema enough is enough. Je, Kiambu mtasema enough is enough? Hebu sema enough is enough. Sema enough is enough. Asante sana, wacha nimpatie mheshimiwa, wacha nimrudishie Mheshimiwa Martha Karua, lakini